Mwanahabari wetu Enoch Sikolia tayari yupo katika eneo hilo ambalo linazungumziwa, eneo la Kasarani, na sasa hivi tutakatungane moja kwa moja atuambie kwamba kuna utulivu umeweza kupatikana ama bado kuna hatihati katika maeneo hayo, kwa wananchi wengine wakitaabika na mgomo ukiendelea. Enoch Sikolia, nijengee taswira tu, hali ikoje kwa hivi sasa? Je, wananchi wamejua kuhusiana na kikao ambacho kinafanyika huku kwa ofisi ya seneta au la?
Naam, Rashid, hali ingali si hali, siku nne mfululizo katika eneo hili la Mwiki katika kaunti hii ya Nairobi, na bila shaka unavyoona nyuma yangu sasa hapa hivi ni barabara, na kwa kawaida magari huwa yanapita hapa kila wakati, lakini kwa sasa ni pikipiki tu ndizo tunaona zikipita hapa. Magari mengi hasa mabasi, magari ya kubeba abiria mengi yakiwa yameegeshwa kando kando mwa barabara hii ya kutoka hapa Mwiki kuelekea eneo la Kasarani. Ndivyo hali imekuwa kuanzia siku nne zilizopita kufikia sasa. Wanataka uboreshaji wa barabara hii ama muundo msingi tu kwa ujumla katika eneo hili la Mwiki, eneo la Santon, kuna eneo la Hunters na kuna eneo bila shaka kuna eneo la Maternity na eneo la Kasarani kwa ujumla tu. Wanasema kwamba kumekuwa na msongamano mkubwa wa magari ambao umekuwa ukishuhudiwa kila wakati, na wana kwamba wamekuwa wakitumia muda mrefu kutoka eneo hili tu hadi barabara kuu ya Thika. Wengine wanapiga taswira hii, wanasema kwamba kumbuka, wanatoka katikati mwa jiji kufika eneo la Kasarani wakitumia dakika 10 au 15, lakini wanatumia zaidi ya masaa mawili kutoka eneo la Kasarani kufika hapa Mwiki ambao ni sehemu kidogo sana. Wanasema kwamba ni si zaidi ya kilomita 5, lakini wanatumia muda zaidi ya masaa mawili, na wanasema kwamba ndio taswira tu ambayo imekuwa hapa, na bila shaka kama tunaweza kuonyesha tu, ukiona mawe yakiwa hapa, ni wakazi ambao wamesema kwamba itakuwa bora zaidi kwao kukosa huduma kwa sasa, lakini mwishowe kuwe na barabara bora itakayowezesha kusafiri kutoka eneo hili hadi katikati mwa jiji la Nairobi. Na bila shaka wakazi wamekuwa wengi sana, wengi wanasema kwamba hawajaenda hata kazini na hawataenda kazini hadi wakati ambapo bila shaka hali itakuwa hali. Wacha tuzungumze na wachache, Rashid. Labda utueleze tu unaitwa nani kaka?
Naitwa Henry.
Henry, niambie we ni mkaaji wa eneo hili kuanzia mwaka gani na ama kuanzia wakati gani?
Ni mkazi wa eneo hili tangu mwaka huu. Yeah.
Na niambie tu hali imekuwaje kwa kipindi hiki cha siku nne katika eneo hili?
Hali ya usafiri kwa kweli imesitishwa sana kwa sababu barabara yetu imekuwa ni mbaya sana. Na tangu kipindi cha muda wa siku 4 usafiri haupo kweli kabisa. Kwenda kazini ni ngumu, hata mwenyewe sijaenda kazi, nafanya pale kazi Kasarani lakini siendi kwa sababu haiwezekani, hakuna jinsi ya kusafiri. Na jambo tu ambalo wakazi wanatai ni moja, ya kwamba barabara hii itengenezwe, angalau usafiri urahisishwe, kwa sababu inachukua muda mrefu sana kutangia hapa hadi pale Roysambu. Mahali unaweza enda hata kwa mwendo wa dakika 10 inakuchukua kama masaa mawili hivi. Kwa hivyo hali si nzuri, na tunaomba viongozi wa eneo hili wasikie kilio cha wakazi, waache kutuma polisi kupiga watu, kufanya kila kitu na kuua na kudhulumu watu. Hapana, hiyo haisaidii. Kile kitasaidia ni viongozi kusikia kilio cha wakazi wa eneo hili na angalau warekebishe barabara hii.
Naam, kaka, nakuona umevaa kama mtu ambaye anaenda ofisini, labda utueleze unafanya kazi katika eneo hili au ulikuwa unaenda kazini, tueleze tu.
Mimi naitwa Boniface Nyamu, ni wakili wa Mahakama Kuu. Leo asubuhi, jana na juzi tumejitayarisha kwenda kazi, lakini hatujaweza kwenda kazi sababu barabara imefungwa, lakini tunaunga watu mkono sababu barabara haipitiki. Mahala pa dakika 10 tunachukua masaa 2. Kwa hivyo tunaomba serikali, viongozi hawatuambii vile kunaendelea, lakini watu wa Kasarani wameamua na sauti moja, tutakaa hapa kwa barabara, tutakaa kwa barabara hadi wakati hii barabara tutakuja tuambiwe suluhisho ni hii. Tukiambiwa itaanza kutengenezwa siku fulani, hapo tutarudi kazi.
Ndio hiyo siku ikifika, kama haitakuwa imetengenezwa, turudi kwa barabara tena.
Na sijui kama umeweza kusikia kwamba seneta wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja pamoja na wadau katika sekta hii ya ujenzi wa barabara na pia uchukuzi tu wamekuwa katika mkutano na wameafikiana kwamba huenda kutakuwa na mabadiliko kidogo na kazi huenda ikaanza muda wote kuanzia saa moja ambayo inakuja.
Tumefurahia sana sababu ya huo uamuzi, lakini tuko na shida, viongozi wanangojea mpaka shida inatokea, hapo ndio wanakuja na suluhu. Ukiwa kiongozi unafaa kukaa karibu na wananchi wako, unajua ya kwamba kazi kuna shida inatatuliwa kabla ifike hapa penye imefika. Lakini tumeshukuru hata hivyo, tumeshukuru.
Na asante sana Rashid, lakini kabla tusijamaliza, na ningependa kuzungumza na mama moja tu, labda tueleze kwa upande wake uko vipi? Tafadhali kimya kidogo tafadhali, tafadhali niambie unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline.
Hali imekuwa vipi wewe kama mama, labda hali imekuwa vipi kazi au hali imekuwa vipi tangu kuanze maandamano hapa?
Hali imekuwa mbaya sana juu tumetembea sana mguu, tumechoka, hata kazi hatuendangi. Wamama hata wako karibu kuzalia kwa barabara hii ya Mwiki juu ya mashimo. Watu tu ni kupiga siasa za BBI, hakuna kazi ingine, badala tutengenezee barabara.
Na barabara vile imekuwa, hebu nieleze bora barabara. Kuna wengine wanasema kwamba hawajaenda kazini, lakini wanasisitiza kwamba angalau hata ni vema wasiende kazini kwa sasa hadi barabara iundwe.
Hatutaenda kazi mpaka ile siku barabara itaundwa. Juu hiyo fare ni pesa mingi, hata wakati kuna mashimo unapata fare inakuwa juu. Kama umeandikwa 500 hiyo pesa hata itoshi. Unapata sasa gharama iko juu kwa watu wa Mwiki.
Kaka, nimeona ungependa kuzungumza sana, niambie kipi kinakuwasha?
Kwa majina ni Bernard Gioshe. Mimi ni dereva wa hii barabara. Kusema ukweli tumeumia. Tumeumia sana. Gari kushinda ukifurugwa na mwenyewe anakuambia unaharibu gari yake na si kupenda ni barabara. Tumezoea kudanganywa kila wakati. Hata kuna time walileta kokoto wakamwaga kokoto ati wanatutengenezea barabara. Na tukasikia vibaya wakati walitengeneza ile ya Hunters. Ni kama wanatusikiza moto. Wanatengeneza Hunters na sisi huko ni mashimo. Mpaka wenyewe wanatufuta kazi kusema ukweli. Na si kupenda kwetu, ni barabara imeharibika.
Inasemekana kwamba kumekuwa na msongamano mkubwa sana wa magari kila wakati, ndio maana mkasema lazima mchukue hatua.
Kusema ukweli ulikuwa msawa. Kama nikikumbuka last time bila mashimo ulikuwa unaenda hata squad kama 10. Lakini kwa saa hii kutoka 6 mpaka saa 3 ulikuwa unaenda squad 2.
Wewe ni mhudumu wa matatu, na tangu hali hii ianze, labda tueleze imekuwaje biashara, labda kuna mumepoteza kazi kidogo kidogo, labda tueleze tu.
Yeah, mimi ni dereva. Yeah, hapo ndipo nimesema juu ukipewa gari na mwenyewe anakufuta kazi. Juu anasema unavuja spring. Uendeshe gari polepole na si gari unaendesha bio. Ni ile mashimo yenye iko huko. Yeah.
Na tangu mgomo uanze mmepoteza pesa hivi?
Yeah, pesa mingi sana. Sasa hii tumekula stock imeisha. Yeah.
Naam, asante sana Rashid, bila shaka umeweza kusikiza wakazi wengi ambao maoni ni mengi tu, wengi wanashikilia kwamba hali imekuwa si hali katika eneo hili, na bila shaka wanalotaka tu lifanyike ni kwamba barabara iboreshwe kutoka eneo hili hadi barabara kuu ya Thika, ndiposa wataweza kusema asante. Lakini kwa sasa lao wamesema watapiga kambi hapa hadi suluhu ipatikane. Rashid,
Lakini labda kwa haraka haraka tu Enoch Sikolia, kwa sababu wanasema wataondoka na huku kuna taarifa kwamba wanakandarasi wanaletwa na kuanza kukarabati barabara. Je, inamaanisha kwamba barabara hii bado wataizuilia, bado hawataifungua, bado mgomo utaendelea, ama labda taarifa kutoka kwa ofisi ya seneta na kikao chake kimewafanya kidogo walegeze kamba, waache shughuli ziendelee kama za kawaida?
labda Rashid, nikiuliza tu mmoja ama wawili waweze kutujibu hilo swali moja kwa moja tafadhali. Tafadhali ukitazungumza na mmoja tu tafadhali. Tafadhali, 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 tafadhali. Sasa tuzungumze na wewe kaka. Rashid angependa kujua swali moja. Wewe, imesemekana kwamba kuna trekta ambayo tingatinga ambayo inakuja hapa mwendo wa saa 1 hivi kuanza shughuli ya kukarabati barabara.
Na wewe umesema kwamba hautaondoka hapa hadi suluhu ipatikane, na hiyo ni mwanzo wa suluhu.
Sitaondoka.
Labda utuambie tingatinga ikikuja utaondoka ama utasalia hapa?
Mi kwangu penye kwangu tingatinga ikikuja ama isikuje bado utakuwa na shida hivi hivi. Unaona? Sasa wewe acha kofia. Sasa angalia, mimi nasema aje? Unaona? Hii masuala ya barabara, maji, stima hazifai kukua zinaongozwa na mapoliticians. Wanasiasa ni shida. So mimi nasema aje, tufanye hivi. Hizi barabara zipatiwe kura kama bodi ni ya kura, iwekewe ofisi hapa, vijana waajiriwe kazi hapa, hizi barabara ziongezeki. Ni ukweli? Ni hii moja kwa miaka 50, kwa miaka 50 hakuna barabara iongezeki. Kwa hivyo tukiweka pale ofisi iangalie barabara zote kwa ujumla na zile pesa tunahitaji ni ngapi. Kwa hivyo kila mwaka inapewa pesa kwenye bodi, si mwanasiasa anapewa pesa, kwa sababu tunapoteza pesa mingi. Mayouth wako hapa. Youth oye! Youth oye! Youth oye!
Asante sana, asante sana. Labda tuzungumze na mzee, labda tuzungumze na mzee. Nimeona umekuwa hapa kwa muda mrefu, tangia mwanzo mwendo wa asubuhi hivi hadi sasa, na umepiga kambi hapa na umesema hauondoki hadi uone suluhu. Seneta ameweza kutangaza kwamba wameafikiana na wadau mbalimbali kuanzisha ukarabati wa barabara hii, hasa eneo ambalo liko na mashimo pale. Labda ukiona tingatinga utaondoka hapa ama utasalia hapa?
Enyewe tukiona tingatinga sasa tutapumzika, kwa sababu watu wengine kama sisi tunasikia njaa, wenye biashara tumefunga, hakuna kazi yetu inaendelea. Sisi sote unaona ndogo ndogo na hakuna kazi inaendelea, hata watoto wetu ni hawa wanasikia njaa. Kwa hivyo tingatinga ikikuja angalau tunaweza kupumzika.
Rashid, umeweza kuwasikia wanasema kwamba wanatafuta tu suluhu, na iwapo tingatinga itafika hapa wataweza kupumua.
Naam, shukran sana Enoch Sikolia kwa kutupa nafasi kupata ukweli wa maoni yao